Zifahamu nyumba zenye mizimu inayoishi. Ninakuletea makala hii ya leo ni mimi Arthur Daima, na pia inapatikana katika Instagram kwa jina la Arthur Daima. Nyumba ya kwanza inapatikana huko The Lemp Mansion mjini St. Louis, Missouri. The Lemp Mansion katika mji wa St. Louis ni moja kati ya nyumba zenye habari za kutisha haswa. Historia ya nyumba hii inayopelekea kuingia katika orodha ya nyumba zenye mizimu ya kutisha. Hapo mwanzo inasemekana kulikuwa na mfanyabiashara wa mvinyo na pombe aliyewahi pataishi miaka 1850, na mwanzoni wa miaka 1860 akaanza ujenzi wa kasri lake la kifahari, kasri lenye takribani vyumba 33. Bwana William Lemp alikamilisha ujenzi wa kasri lake na kuanza kuishi, ambapo mnamo mwaka 1904 alijiua baada ya kifo cha mtoto wake mdogo. Mwanaye alifahamika kwa jina la Frederick. Mtoto huyu alizaliwa na ugonjwa wa moyo na wazazi wake mwanzoni hawakulijua tatizo hilo. Hivyo hali ikawa mbaya wakati wa kukua kwake na mauti ukamkuta. Miaka michache baadaye mkewe alifariki pia kwa ugonjwa wa kansa. Mnamo mwaka 1920 binti wa William Lemp aliyefahamika kwa jina la Elsa Lemp alijiua akiwa amelala kitandani, na alijiua kwa kujipiga risasi, ambapo kifo hiki hakikutokea katika nyumba ya urithi ya baba yao, bali kilitokea nyumbani kwa mume wa Elsa Lemp. Na mnamo mwaka 1922 Bwana William Lemp Jr. ambaye alikuwa ni mtoto wa marehemu William Lemp, naye alijitoa uhai kwa kujipiga risasi ndani ya jumba hilo, tena katika chumba kile kile alichojiulia baba yake hapo mwanzo. Kama haitoshi, mwaka 1949 Charles Lemp alikuwa ni mtoto wa tatu wa marehemu William Lemp. Alimpiga risasi mbwa wake na yeye pia kujiua katika chumba chake kwa kujipiga risasi. Mara baada ya muda nyumba ikauzwa mwaka huo huo na kugeuzwa kuwa nyumba ya kulala wageni, na ni hapo ndipo watu walipoanza kuona mauzauza na kuanza kutoa ripoti kwenye vyombo husika. Watu wamekuwa wakisikia milango katika kasri hiyo ikifungwa na kufunguliwa pasipo kujua nani anafanya hivyo. Na pia kumekuwa na mauzauza mengi ya kuogofya mara kadhaa. Ama kwa sasa kasri hii imegeuka na kuwa mgahawa maarufu nchini Marekani. Jengo la pili linapatikana huko The Villisca Axe Murder House. Hii ni nyumba iliyomilikiwa na Josh B na Josiah B na Sarah Moore katika mji wa Villisca, Iowa nchini Marekani. Nyumba hiyo ilikuwa eneo la mauaji ya kikatili ya watu wanane, wakiwemo watoto 6 kati yao. Siku ya tarehe 10 mwezi Juni mwaka 1912, Bwana Josiah na mkewe aliyeitwa Sarah Moore waliuawa kikatili ndani ya nyumba yao. Pia mauaji haya yalihusisha watoto wao wanne na marafiki zao wawili ambao walikuwa ni wageni wa usiku huo. Mauaji hayo yalifanyika kinyama kwa kutumia mashoka na mpaka leo muuaji hajawahi patikana. Nyumba hii imekuwa ni moja kati ya nyumba zenye kuogofya katika Marekani kutokana na kusemekana kwake ya kwamba kuna mizimu ndani yake inayoishi. Ama cha kushangaza, watalii wengi wamekuwa wakimiminika katika nyumba hii ili kuja kulala walau mara moja ili kufahamu maana halisi ya mizimu, na ili ulale humo unatakiwa lipia dola takriban 400 kwa usiku mmoja, na wengi kushindwa hata kumaliza usiku wao kutokana na mauzauza yake. Mfano, watu kusikika wakiongea usiku na huwaoni, watoto wakisikika wakicheza na kupiga kelele na huwaoni, taa kuanguka na kutojua nani kaangusha, pia ngazi kutembea zenyewe na vitu kurushwa hewani pasipo mtu kuonekana. Mnamo mwaka 2014 akajitokeza muindaji wa mizimu moja maarufu kama Ghost Hunter au Paranormal Investigator na kutaka kuchunguza mizimu ndani ya jumba hilo. Uwindaji wa mizimu hii ni mchakato wa kuchunguza maeneo ambayo yanaripotiwa ama kushutumiwa kwamba kuna mizuka au mizimu. Kwa kawaida timu ya uwindaji wa roho itajaribu kukusanya ushahidi unaounga mkono uwepo wa shughuli za kawaida na kuishia sema kama ni kweli au hapana. Cha kushangaza, bwana huyu aliishia kujichoma kisu yeye mwenyewe baada ya kulala pale, na hakuwa anajua jambo hilo lilitokeaje.
Jengo la tatu linapatikana huko Jane Harlow House in Los Angeles, mjini California. Mwigizaji Jane Harlow alinunuliwa nyumba na mumewe mpya aliyeitwa Paul Ben, ambaye alikuwa ni tajiri, mkurugenzi wa MGM Studio Metro Goldwyn Mayer katika mji wa Los Angeles. Ndoa hiyo haikudumu na kuachana mazima. Mnamo mwezi Septemba mwaka 1932, Bwana Ben akakutwa amefariki chumbani kwake akiwa uchi wa mnyama, huku kukiwa na tundo la risasi kichwani kuashiria amejiua na kuacha message kwenye karatasi. Inasemekana siku nyuma Ben alitembelewa na mwanasheria wa mkewe aliyeitwa Dorothy Millett. Cha kushangaza ni kwamba siku mbili baada ya kifo cha Ben, mwanasheria Millett alijirusha kutoka kwenye boti na kufa papo hapo. Mwigizaji Jane akaendelea na maisha na kuolewa tena na mpiga picha na mwigizaji aliyefahamika kwa jina la Harold Rosson. Ndoa hiyo haikudumu, wakaachana na Jane akafa mnamo mwaka 1937 kwa matatizo ya mapafu. Tetesi zinasema kwamba nyumba hii ilianza kuwa na mambo ya ajabu ajabu mara baada ya Beni kujiua. Lakini pia kuna watu wawili walikufa katika swimming pool ya nyumba hiyo. Mnamo mwaka 1963 kukawa na mtu mashuhuri aliyeitwa Jay Sebring. Bwana huyu alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza nywele za waigizaji wa filamu. Akainunua nyumba na hakuwa anaamini katika mizimu na mambo ya nguvu za giza. Bwana Jay akamuoa mwigizaji anayefahamika kama Sharon Tate na wakaachana, huku Sharon akienda kuolewa na Roman Polanski. Akiwa na Polanski ndipo alipoamua toa siri za mauzauza aliyowahi kumbana nayo ndani ya nyumba hiyo. Anasema alishawahi ona mzimu wa Paul Ben usiku mmoja. Akakimbia kutoka nje, na alipokuwa anatoka nje akishuka ngazi, akaona mzimu mwingine ukiwa umefungwa kamba kwenye kingo za mbao za ngazi. Anasema hakuona sura ya mzimu huo, ila alihisi ni Jay Sebring au Jane Harlow. Mwaka 1969 mume wa Sharon akiwa kazini na Sharon alikuwa mjamzito, akiwa ametembelewa na marafiki kadhaa akiwemo Jay ambaye alikuwa ni mume wake wa kwanza aliyekuwa anaishi kwenye jumba lile la Jane Harlow. Na Sharon na mumewe mpya walikuwa wakiishi nyumba karibu na lilipo jumba hilo la Jane Harlow, jumba ambalo yeye Sharon alishawahi kuliishi na Jay. Siku hiyo walivamiwa na grupu la watu na kuuawa wote. Hivyo inasemekana mizimu na nyumba hiyo ipo mpaka leo, na wengi waishio humo au ambao wamewahi kuishi humo wamekuwa wakiona vitu vya ajabu ajabu, na hata tabiri mbalimbali zimekuwa zikifanyika katika nyumba hiyo. Mfano, kifo cha Sharon inasemekana kilitabiriwa na mzimu aliyemtokea Sharon, kwani Sharon aliuona mzimu huo ukiwa umekatwa koromeo, na yeye Sharon aliuawa kwa kukatwa koromeo pia. Jumba la nne linapatikana huko Mizpah Hotel in Tonopah, jimboni Nevada. Mnamo mwaka 1907 katika mji wa Nevada ilifunguliwa hoteli ya kisasa kabisa iliyoitwa Mizpah Inn. Kwa sasa hoteli hii inafahamika kwa umaarufu wake wa mzimu unaoitwa Lady in Red. Kuitwa kwake Lady in Red kutokana na sababu kwamba kuna mwanamke aliuawa katika moja ya vyumba kwenye floor ya 5 ya hoteli hiyo, na inasemekana kisa cha mauaji hayo kilikuwa ni wivu wa kimapenzi kwa mume au mchumba wa mwanamke huyo, baada ya kumfumania akifanya mapenzi na mtu mwingine, hivyo kupelekea kuuawa kwake. Wageni wa kiume katika hoteli hii husimulia kwamba ukilala hotelini hapo kuna mwanamke huja usiku na kuanza wanong'oneza kwenye masikio yao, na uamkapo asubuhi unaweza kuta baadhi ya vito vya urembo katika mto au harufu ya marashi. Zaidi ya kuogopesha, hili limekuwa ni kivutio kwa baadhi ya wanaume, na hoteli hiyo hujaza kila wakati, wengi wakitaka pitiwa na mzimu huo wa Lady in Red. Jumba la tano linapatikana huko Madhouse Mansion. Ama kwa hakika hakuna anayekumbuka au mwenye kumbukumbu kwamba jumba hili lilijengwa mwaka gani, ila inasemekana lilijengwa kati ya mwaka 1840 na mwaka 1900. Linapatikana katika mji wa Fairfield ndani ya Ohio. Kasri hii ina sifa mbaya sana na lilivunjwa mwaka 2015 kwa kuwa halikuwahi kaliwa tangu 1930. Mkazi wa mwisho aliyeishi kihalali katika jumba hili aliitwa Lulu Hartman Mast, na kwa sasa mmiliki halali anaitwa Jane Mast. Inasemekana mmiliki wa nyumba hii alikuwa na miliki watumwa kadhaa, ingawa wakati huo ilikuwa ni ukiukwaji wa sheria kumiliki watumwa.
Watumwa hawa aliwatesa sana kwa kuwafanyisha kazi nzito na kuwapa chakula kidogo sana. Mmoja wa watumwa akaanza kuchimba shimo kila usiku unapoingia, na baada ya siku kadhaa kupita akawa amefanikiwa kutengeneza shimo lililowezesha kupitisha mtu. Usiku mmoja mtumwa yule akamwambia mwenzake kuhusu shimo hilo, na kutokana na upenyo huo watumwa wakawaua watu wote katika ile nyumba ambao walikuwa wana mahusiano na mwenye nyumba, na wakatoroka pasipo kujua walipoelekea. Baada ya mauaji hayo, nyumba ile ikakaa kwa muda mrefu bila wakazi. Zikawa zinasikika sauti za ajabu ajabu kutoka katika jengo hilo, na wenyeji wa karibu wakawa wakihisi nyumba ile ina mizimu kadhaa. Mnamo mwaka 1892 nyumba ile ikanunuliwa na mwanamume mmoja, na yeye pamoja na familia yake akiwamo mkeo na watoto watatu wakahamia. Na siku wanahamia, majirani mtaani walioshuhudia wakiingia kwenye nyumba hile. Majirani wanasema tangu siku walipowaona wageni wale wakiingia, hawajawahi kuwaona wakitoka hata siku moja. Baada ya muda fulani kupita, wakaanza zungumza, na ndipo jirani mmoja kupitia nyumba yake akaamua kuchungulia ndani. Alichokiambulia ni kuona mwanamke akiwa amevaa mavazi meupe pe, akiwa amesimama kwenye floor ya pili ya jengo hilo. Mwanamke huyo hakuwa anafanya chochote zaidi, alikuwa anamtazama jirani huyo mchunguliaji. Siku iliyofuata jirani akachungulia tena na kumkuta mwanamke yule yule kwenye mavazi yale yale akimtazama kama ilivyokuwa jana na juzi. Kila siku ikawa ni hivyo hivyo. Siku ya 10 ilipowadia na mambo yakiwa vile vile, jirani akaamua waite polisi na kuwaeleza mkasa ule. Ndipo polisi walipoamua kwenda kwenye ile nyumba na kuvunja milango. La haula! Walichokikuta kiliwashangaza wote. Wale watu watano, yani baba, mama na watoto watatu, walikuwa wananing'inia kwenye dari la nyumba hiyo, na wote wakiwa wamevaa nguo nyeupe pe. Mwanamke aliyekuwa anaonekana kwenye dirisha ni mama wa ile familia, naye alikuwa sawa na maiti nyingine, kwamba ni kama walinyongwa wote siku moja kwa pamoja. Wenyeji wanasema kabla haijabomolewa, aliyekuwa anamiliki akaifunga na hakuruhusu mtu yoyote kuingia ndani mule. Watu wakawa wakija kama watalii kuitazama na ili wasiingie ndani. Mwenye nyumba akawa anakaa na bunduki mlangoni, kwani alihofia watu wakiingia hawatatoka wakiwa hai. Kabla ya kubomolewa kwake mnamo mwaka 2015, inasemekana kipindi cha baridi mwanamke yule mwenye gauni jeupe alikuwa akiendelea kuonekana kwa muda mrefu sana.